Tabasamu sana. Takriban wagombea 12 wamejitosa kinyang'anyironi ukiwa ni mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Kinachojitokeza unapoona sura zao, kampeni zao, jinsi ambavyo wanajipanga, wewe kama mpiga kura, ni njia ambayo inakuridhisha na kukuvutia kupiga kura?
Bado wacha niseme Zubeida, kwa hakika ya kwamba wale watu ambao naona wakiwa kila mtu na tofauti zake kibinafsi, na ningependa kuwatahadharisha Wakenya niwaambie hivi ya kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo ina mahitaji na nchi ambayo ina matakwa. Unaposikiza watu wengi sana wanazungumzia kuhusu mtu wanayetaka, lakini kuna tofauti la hitaji na takwa. Wajua, hitaji ni jambo ambalo huwezi ishi maisha yako bila, lakini matakwa ni mambo ambayo unajihisi ya kwamba ni mambo mazuri, lakini sio mambo ya lazima. Katika nchi yetu ya Kenya, nitaweza kuwaambia watu mimi ni mwanaekonomia, hilo ndilo somo ambalo mimi nimesomea, na nitawaambia ya kwamba kwa muda huu ambao tunahitaji mtu atakayeendeleza ajenda nne kuu ambazo zimeanzishwa na rais. Kisa na maana, kuna nchi nyingi sana ambazo siku ya leo nasikia watu wakijiuliza, nchi za Singapore, Malaysia, South Korea na Israel, ambazo muda wa hapo nyuma tulikuwa pamoja, lakini imefika wakati zikatuacha. Zilituachia wapi? Ni kwa sababu sisi tuliangalia mambo ambayo tunataka, tukatafuta watu ambao tunawataka, tukakosa kuangalia mahitaji yetu. Ninalowaomba wa Kenya, tafadhalini, kazi ambayo imefanywa na rais sio kumsifu tu bure, lakini nasema ya kwamba kuna mambo ambayo yakikosa kuendelezwa yataleta shida katika nchi yetu. Napoangalia wale watu, nimewasikia wengine wakiongea kuhusu, na wacha tu nicheke kidogo, ya kwamba kuna mambo ya bottom up. Kwa hakika na Zubeida umesema ya kwamba kuna shida katika nchi yetu, ya kwamba wanasiasa wamechukua na kupelekea watu mambo ambayo ni muziki katika maisha yao, lakini masikio yao, lakini sio mambo ya hakika, sio mambo ambayo wakiambiwa wayaeleze, je, haya mambo yatafanyika vipi, wanaweza yaeleza. Jambo nitakalowaomba wa Kenya ni ya kwamba ni tutafute mtu atakayeendeleza ajenda zilizoko wakati huu, ajenge juu ya msingi ambao rais ameuacha thabiti, ili tuweze kuendelea, tusije tukarudi katika ule mfumo wa baada ya miaka 5 tuko pale, baada ya miaka 5 tupo pale.
Fatma, wewe binafsi ni nini ambacho utakuwa ukiangalia wakati wa kuamua ni nani utakayemchagua? Kwa sababu sasa hivi wamejitosa katika kinyang'anyiro, wameanza kusema wao watafanya nini au wanataka nini. Kalonzo umemsikia akisema nisipowania sasa nitawania lini tena? Kwa hivyo wao washajipanga. Wewe kama mpiga kura umejipanga vipi na ni vitu gani ambavyo utakuwa ukiangalia?
Kwanza mimi nitaangalia kitu ambaye inanisaidia kimaisha kama Fatuma. Juu manake ukiangalia kila mtu amejipanga, lazima mimi pia nijipange. Juu siwezi chagua mtu ambaye amekuja kibinafsi yake huku. Lazima nitaangalia nani anaweza niletea free maternity, si ile ya free ya air. Nataka mwenye ambaye anaweza implement free maternity. Nahitaji mtu ambaye anaweza implement hii mambo ya kusema two-third gender. Because I'm a woman, I need that rule to be implemented. I need someone mwenye ambaye anaweza implement mambo za 30% procurement. Juu manake our president has brought for us a good policy for women and youth. But saizi ukienda kufuatilia mambo za two-third ama uangalie mambo za procurement, si rahisi wa vijana na wamama wa access those fund. So mimi naenda huku kuangalia nani anaweza niletea kifaida. Naanzia kuanzia masomo, watoto wangu watapata shule kuenda free education. Nitaangalia barabara mahali naishi, kuna barabara mzuri, nani anaweza niletea mabadiliko. Siwezi kukupigia kura juu manake wewe ulikuwa huku ama miaka yako inaendelea kuisha, like our brother saying, Kalonzo, the way he's saying that I'm 60. I'm not going to look at your age, I'm going to look at what you're going to bring to my life.
Mwangangi, wewe binafsi utaangalia nini na kufikia sasa unadhani nini ambacho kinawazuia wale viongozi tunaowachagua kutimiza yale ambayo wanaahidi mwananchi? Unadhani tatizo haswa linakuwa ni wapi?
Naam, kwanza kabisa Zubeida, wacha nikubaliane na mwana ekonomia mwenzangu ya kwamba lazima tuangalie ni nini Wakenya wanahitaji. Mahitaji yetu sio kile tunachotaka, ni kile tunachohitaji. Kwanza kabisa wacha nikupee mfano ya walemavu. Mlemavu kwanza kabisa kabla hata ya chakula anahitaji kitu inaitangwa Assistive device. Hata kama chakula ni basic, hiyo atapata kila wakati, lakini ndio aamuke aweze kutembea na kwenda maybe kuangalia hizo procurement opportunities, kuangalia maneno ya kazi, kwenda masomo, lazima kuwe na assistive device ambayo itamwezesha kutembea pale. Kwa hivyo lazima tuangalie mahitaji ni nini hawa viongozi wanaomba kura wanatupa kama sera zao, wanatupa nini, ni nini wanatuandalia.
Lakini tunapoangalia zile takwimu ambazo tumezisoma sasa hivi, Wakenya wanasema 22% wanasema kwamba watapigia kura mtu binafsi, japo wengi wamesema watapigia sera, wanasema watapigia mtu binafsi. Inakuwa ni vipi?
Sasa hapo wale wanasema tutapigia mtu binafsi ni wale pengine ni mtu wa familia amesimama, unaona, au ndio wanasema tutapigia mtu binafsi. Lakini unajua kuna tofauti katika wapiga kura. Wapiga kura ni tofauti. Kama wanaekonomia kama sisi, hatuwezi pigia mtu binafsi, lazima tusikize ni nini kile anachotamka.
Naam. Na ningetaka
Because kwa sababu gani? Sababu a man is a product of what he thinketh. Kwa hivyo basi kama yule mtu ametamka jambo ambalo ni hitaji la mwana Kenya, basi huyo mtu anafaa kupigiwa kura. Kwa sababu gani? Tunahitaji maendeleo. Tunahitaji maendeleo kama jana.
Naam.
Yes.
Na wapeleka mbio kwa sababu muda ndio huo unaelekea kuisha. Kwa kauli zako za kufunga, kitu gani ambacho ungependa kuwaeleza wale ambao wanakutazama sasa hivi?
Naam.
Kwa sababu mara nyingi tunasema tunapigia kura sera, lakini tunapofika katika lile debe mambo yanabadilika. Je, ni nini ambacho kitatufanya kwamba tuishi katika maisha ambayo ni taifa ambalo lina demokrasia ambayo imekomaa na tuweze kupiga kura kwa njia ambayo kweli itatimiza mahitaji, sio matakwa, jinsi ambavyo unasema?
Nafikiri Zubeida, ningependa kusema mambo matatu kwa haraka sana ambayo ni ya muhimu sana, ya kwamba demokrasia yote ili watu waweze kufanya uchaguzi na uamuzi wa maana, watu wanafaa wazingatie wao wenyewe kabla kuwasikiza wanasiasa. Wajua, jambo la kwanza ambalo tunafanya kosa kubwa sana ni kuwasikiza wanasiasa. Yaani mwanasiasa ndiye anayekujulisha wewe kile unachohitaji. Ni wakati wetu sisi wapiga kura kukaa chini na kuwa na mazungumzo yale ambayo tunaita ya itikadi, tuseme ya kwamba tumetoka hapa tumekuja hapa. Pili, mambo ambayo tunafaa kuangazia ni ya kwamba watu wengi sana wanakuja, na niseme hivi, kesho yetu haitengenezwi na ahadi za asali na maziwa ambazo tunaahidiwa na wanasiasa. Kesho yetu inatengenezwa na kazi ambayo inafanywa siku ya leo. Isiwe ya kwamba mtu alikuwa na nafasi ya kufanya kazi wakati wa leo, lakini akaondokea hiyo kazi ili kutuahidi mambo mengine kesho. Na mwisho niseme hivi, wakati tunapofanya uamuzi tuache kusahau yale ambayo tumepita. Waswahili wanasema ya kwamba tusitukane uzazi na tusitukane ya kwamba wakunga na uzazi ungalipo. Tuzingatie ya kwamba mambo ambayo yamefanyika wakati huu hatuhitaji mengi mapya, ni nani atakayeyaendeleza ili siwe kila wakati ni kuanza tunaanza chapter nyingine.
Naam. Wewe binafsi unaona tutaweza kutimiza yale ambayo mnahitaji kama Wakenya ambao wapiga kura vipi kupitia uchaguzi unaokuja? Kwa sababu sasa kila mmoja ameahidi kwamba mimi ndiye nitafanya, mimi ndiye nitaokoa Kenya, mimi ndiye nitafanya hivi na hivi. Unadhani mambo kama haya yataweza kutimizwa vipi? Ahadi kama hizi ambazo wengi wanasema ni za uongo zinaweza kutimizwa vipi tunapomalizia kufunga?
Mi ningesema juu manake kila mtu anasema mimi naweza fanya hivi na vile vile wanaandikanga kwa sera zao. Ningesema we are not a child. Tunaweza jua nani anaweza fanya kazi na nani hawezi fanya kazi. Sasa kama bunge yako hakufanya kazi vile anatarajiwa, hakuna haja unarudisha tena. Juu manake that is the only time you have an opportunity to change the system. The system that our politicians are talking ni hiyo kadi yako ya kupiga kura. So mimi ningesema tu ukipiga kura angalia maendeleo.
Naam. Na Mwangangi, wewe binafsi, watu walio na ulemavu watawakilishwa vipi? Kwa sababu huwa tunaona kuna viongozi ambao wanachaguliwa bungeni, seneti na kadhalika kwenda kuwakilisha watu walio na ulemavu. Je, ni mchakato gani ambao unastahili kutimizwa ambao utawawezesha ama utawezesha kuchaguliwa kwa viongozi ambao watatimiza mahitaji yenu?
Kwanza kabisa Subenda, wacha niseme demokrasia ya Kenya ni tofauti sana na demokrasia ya wazungu.
Naam.
Kwanza yafaa tujue kwamba tunafaa kukuza na kulea wanasiasa wetu, si kuletewa wanasiasa sababu wametoka chuo kikuu, sababu wametoka Katika taaluma mbalimbali, bali sisi wenyewe kama Wakenya tunafaa kukuza na kulea wanasiasa wetu katika ile kazi kuu wanaenda kufanya katika siasa ya kurepresent watu na kufanya zile sheria ambazo zitaweza kuleta maendeleo katika Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Katika upande wa walemavu, walemavu tutachukua muda sana kuwakilishwa vilivyo. Sababu gani? Sababu ile sheria iko ya vyama inasababisha vyama ama mtu ambaye ni mkuu wa chama kusema huyu ni ndugu yangu, na pengine ako na kasoro kidogo tu ya kidole, anamuita huyo ni mlemavu.
Naam.
Kuna mtu alipata diabetes, kuna mtu alipata arthritis, wanamuita mlemavu, ila bila kuzingatia mlemavu ni nani.
Naam. Naam.
Na sheria inasema vizuri, mlemavu atajulikana ni mlemavu kama ataenda katika general hospital na afanyiwe assessment.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa ndio tunasema lazima tuzingatie sheria katika upigaji kura na katika kuchagua wale watu ambao wanawakilisha walemavu.
Asante. Walemavu. Asante sana. Ni Daniel Mwangangi ambaye hii leo katika kikao hiki amewakilisha sauti ya watu walio na ulemavu. Tumekuwa naye Fatma Mohamed ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu, amewakilisha sauti ya wanawake, na tumekuwa naye Michael Mwangangi kutoka Bunge la Mwananchi, amewakilisha sauti ya vijana. Asanteni sana kwa kututengea muda wenu. Tunafurahi sana kwa kuja studioni. Mtazamaji, je, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na tume zima ya IEBC wanajihisi tayari kwa uchaguzi mkuu? Changamoto zilizokuwepo zimeshughulikiwa? Atakuwa akizungumza na mwanahabari Sofia Wanuna muda usiokuwa mrefu. Vile vile tutakuwa na wachanganuzi studioni na kuliendesha gurudumu hili hadi mwendo wa saa 5 usiku. Ni wanahabari Sharon Momanyi na Ken Mijungu ambao vile vile wako studioni, watakuwa na mduara wa majadiliano. Endelea kuchangia, hashtag ni Kivumbi 2022. Mimi na mwenzangu Ali Manzu tunaondoka sasa hivi tuwapishe wenzetu, lakini tutakuwa kule nyuma kuchangia katika kufaulisha kipindi hiki cha Kivumbi 2022. Shukran sana kwa kutuazima macho na masikio. Usiondoke kwa sababu Kivumbi kinaendelea hadi mwendo wa saa 5. Endelea kutazama KTN News.